Naomba nifungulie kava ya pili, maana naamini ni mpya kabisa.
Semaje wewe?
Tuache vita mrembo. Usikani wa maneno yangu umeteleza, umezidiwa na raha unazonipa kipenzi.
Kuwa makini kusikiliza mara mbili unapoambiwa. Nilikwambia kaba na ukafanya chaguo. Au haukuwa wewe?
Nisamehe sana kipenzi, maana mtoto mtamu wewe zaidi ya sukari guru. Weka mpira kati tuendelee.
Weka sabu, maana mechi ya leo ni kali sana na kila mchezaji anaitaka.
Danija, nataka pesa yangu.
Yaani umenipigia kelele ndani. Umeona haitoshi. Moja hapa nje unidhalilishe mimi. Sawa? Unjazie watu lengo lako au?
Danija, tumekubaliana 15,000. Danija, wewe kunipa mimi 5,000?
Wewe ni kitu gani ambacho uelewi? Au siku hizi usikii vizuri? Si nimekwambia sikilizia milio. Pesa yako ndio kutumia kwenye simu.
Unanitumia kwenye simu. Wewe kunitumia mimi kwenye simu, si ndio? Wakati unanigeuza geuza humo ndani, saa hizi unaniambia mimi unanitumia kwenye simu. Nadhani unijui vizuri wewe. Danija, unijui. He. Aha. Nakwambia mpaka utaitoa pesa yangu. Unijui wewe. He. Eh, halo. Naomba unisikize kwa makini. Leo Danijo amenizingua. Naomba uje hapa hapa mtaani kwake. Naomba uje mtaani kwake, amenizingua kwa sababu ananipa pesa. Mimi ananipa 5,000, Danijo ananipa mimi 5,000. Tumekubaliana vizuri 15,000. Kwa sababu tayari shida yake kashamaliza, anatoka asubuhi ananigia mimi 5,000. Na wakati kashanichosha. Unadhani mimi 5,000 yani nishakula vichwa vingapi ningekosa kuja kulala kwake? Nadhani unanijua sinaga umbambamba. Unafanya nini? Acha vyombo njoo sitaosha hata baadaye. Wewe naye bwana. Haya basi.
Utampigia mwingine, hao ndio huyo.
Danija.
Talinda nyumba.
Danija. Danija.
Umefanya ulichokifanya Sharifa.
Kawaida tu mdogo wangu.
My dear, usiku wako wa jana ulikuwa usiku wako wa kwanza. Ulionaje? Au ulikuwa namna gani?
Usiku mzuri sana kwangu. Lakini nikaperform, kaniahidi atakuwa anakuja mara kwa mara kwa ajili yangu.
Nakuwa mkubwa. Nakumbuka Madam Louise aliniambia malaya anatakiwa kuwa vipi? Kwanza kabisa heshima, pili kubembeleza, tatu sauti nzuri ya mahaba, nne kupendeza, tano kusikiliza. Yako mengi sana, la muhimu ni urembo wa moyo na sio sura.
Sio tabia ndugu wangu.
Hapana, moyo umebeba maisha halisi ya mwanadamu. Umenielewa?
Umetisha dada, nimeipenda hiyo.
Vipi kipenzi, mbona uko spidi sana?
Ndugu yangu, inawahi kuchukua simu yangu. Vipi lakini uko poa?
Poa.
Karibuni sana vipenzi. Karibuni sana vipenzi vyangu.
Naona imekuwa bahati kukutana, maana nilipanga nije jioni tuonane. Kutana na dadangu kipenzi, anaitwa Sharifa, ameanza kazi.
Karibu sana kipenzi. Karibu sana kazini kwetu.
Asante.
Mdogo wako ni mtu muhimu sana kwangu. Sijui unajua ile.
Asante.
Ni kazuri kweli. Kanaonekana kama wewe Sharifa.
Kipindi my dear.
Haya basi, ngoja niwahi my phone maana ndo dira ya mji huu. Si unajua tena.
Sawa. Hata mimi naona unazidi tu kupendeza my dear. Yaani mpendeza sana.
Sina wasiwasi kama mnavyonijua. Mji mzima wanitambua Belina nani. Nitambua.
Huna mbambamba.
Haya bwana, ngoja. Maimuna. Acha niwahi basi kipenzi.
Haya, poa sana.
Haya. Bye.
Kipenzi.
Niambie kipenzi.
Sio kwema kabisa.
Kuna nini?
Nakupigia simu yako upatikani kipenzi. Yaani Danija amenitumia usiku mzima, alafu tumekubaliana vizuri 15,000. Asubuhi naamka ananipa mimi 5,000. Nampigia simu Snura ita ananijibu naosha vyombo.
Danija. Nifate.
Sashi! Mtoto mjini. Na wako Belina. Belina. Naona uko na Shasha mtoto wa mjini. Sasha, kwema?